Ni umma uliokuwa bora. Tutaona mwisho wa hii hadithi Mtume sasa anasema kwamba sisi ni wa kwanza na wa mwisho kivipi? Fadhila ya kwanza tumepata katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, huu ni umma uliokuwa bora, kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna. Ameungua na moto, Allah amempa mtihani, kifo chake kikatokana na maji, pia atakuwa ni shahidi huyu. La ilaha illallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimuendee wa mwisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu ya leo tulisema tutazungumzia fardhul jumuati. Fardhul jumuati. Hii mada ambayo tunazungumzia fardhul jumuati, yani faradhi ya Ijumaa. Sasa kitu kufaradhishwa ina maana ni lazima, kama zilivyokuwa sala tano zikapangiliwa, ndiyo maana ikafaradhishwa pia Ijumaa kwamba ni sala katika hizi sala za faradhi. Inapokuwa ni Ijumaa ni lazima watu wasali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya ambazo alizomshushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alizishusha wakati huo, kama tulivyokaa hivi hapa msikitini. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, na wakati kwa katika kuwatolea dawa, lakini wakati huo kulikuwa na hali tofauti Madina, kulikuwa na ukame, kulikuwa na ukame wa hali ya juu pale Madina. Ina maana kwamba chakula kilikuwa kinapatikana kwa shida sana, chakula ilikuwa ni tabu sana kupatikana. Basi wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kuwahutubia maswahaba, pakanadiwa kwamba kuna pahala ambapo chakula kimepatikana. Kilipopatikana kile chakula kwamba kinauzwa na nini, watu wakatoka sasa wanakimbia kwenda kukimbilia kile chakula ili wanunue, wengine wafanye biashara wapate kuuza na wengine wapate kuitia ndani ya majumba yao. Yani ulikuwa pesa unazo, lakini hujui wapi pa kununua chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya zinasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Mwishoni mwa suratul Jumua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizishusha hizi sura, akawa anawafahamisha wale maswahaba, na ndio maana utaona kwamba nadhani al-akhi hapa Kakaidi aliona wakati tupo kule Umra, muda wa sala kukiadhiniwa ni marufuku kuuza na kununua, na anko aliona pale Yani huruhusiwi kwamba utakwenda ukanunue kitu au huruhusiwi kwamba kuna kitu ambacho chochote sijui utauza. Adhana ni kuanza kushusha mashopu chini, wanasali ndo kabisa, kwa sababu ukipatikana shopu lako liko wazi ni matatizo, utapigwa faini. Ilitokea hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Ndio aya ambayo ametuletea hapa Imam Bukhari katika mlango huu, anasema idha nudiya lissalati min yaumil jumua, itakaponadiwa hii sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni katika utajo kumtajia Mwenyezi Mungu. Wadharul bai' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, acheni biashara nendeni. Fa idha qudiyati salat, itakapomalizika sala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, na mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpate kufaulu. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima, mtakapoona biashara hizo tijara au lahwan au upuuzi, tarakuka qaima, mumuache, watarakuka, mumuache mtume wa Mwenyezi Mungu amesimama, mkimbilie hivyo vitu. Qul ma inda Allahi khairu min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wanaambiwa kwamba bora mkae pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimuache, muyasikilize mawaidha kutokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu ni nini. Mwenyezi Mungu anapokuwa na leta sababu, labda ni mtihani au ni kitu fulani, lakini mahalu shahidi ni kwamba maswahaba walitoka pale wakakimbilia ile nafasi. Kama sasa hivi tulivyokaa hapa, labda itokee mafuta hakuna au chochote kile kipatikane, watu watawanyike. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizishusha hizi sala ambazo zinazopatikana, hizi aya zinazopatikana katika mlango huu. Lakini sasa huu mlango ni mrefu kidogo. Imam Bukhari ametuletea aya hii katika sahihi yake, lakini hadithi ambayo imekuja sasa hapa, hiyo ndo tutakayotembelea, na sidhani kama leo tutamaliza, lakini inshallah nataraji wiki ijayo. Anasema kwamba anna Abdurrahmani ibn Hurmuz al-A'raj maula, anasema maula Rabi'ata ibn al-Harith hadathana annahu sami'a Aba Hurairata radhiyallahu anhu anna sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Alimsikia huyu ambaye anaitwa Hurmuz, amemsikia maula Rabia, yani ni bwana huu wa Rabia al-Harith, hadathahu, ambaye amehadithiwa annahu hakika sami'a Aba Hurairata radhiyallahu anhu, alimsikia Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu, sahaba huu wa Mtume sala na salamu ziwe juu yake, akisema Abi Huraira alisema nini? Na yeye amenukuu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu anasema sasa, baada ya kuwa amenukuu Abu Huraira, anasema kwamba anna samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abu Huraira anasema nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake akisema. Anasema nini Mtume wa Mwenyezi Mungu? Anasema kwamba nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sisi huu umati wetu ni wa kwanza, ni wa mwisho afwan, na ni wa kwanza siku ya Kiyama. Hapa kuna maelezo marefu sana, unaweza ukajiuliza amekusudia nini mpaka na Imam Bukhari alete hadithi katika mlango huu. Anakusudia kwamba nahnu al-akhiruna, sisi ni wa mwisho, as-sabiquna yawm al-qiyama, vile vile ni wa kwanza yaumul qiyama. Kivipi? Mtu atajiuliza sisi ni wa mwisho, yani hapa tunakusudiwa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni wa kwanza vile vile na ni wa mwisho. Hadithi tuishie hapa katika hii hadithi, lakini tulete sasa maelezo ambayo yako hapa.
Sisi ni wa kwanza kivipi? Na huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho kivipi? Ni nini amekusudia hasa Mtume Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe juu yake? Kuna mambo mengi sana sana amekusudia mpaka kusema sisi ni wa kwanza na wa mwisho. Kuna mambo ambayo amekusudiwa. Jambo la kwanza ambalo alilokusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huu umati wangu ni wa kwanza na wa mwisho. Kwanza amekusudiwa kwamba huu ni umma uliokuwa bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuntum khaira ummati, mmekuwa ninyi umma bora, mlitolewa, ukhrijati, mmetolewa, linnasi, kwa ajili ya watu, ta'muruna bil ma'ruf, muamrishe yaliyokuwa mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mkataze yaliyokuwa mabaya. Kumbe faida ambayo kwanza tunaipata hapa, sisi ni umma uliokuwa bora. Tutaona mwisho wa hii hadithi Mtume sasa anasema kwamba sisi ni wa kwanza na wa mwisho kivipi? Fadhila ya kwanza tumepata katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, katika ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ukiangalia fadhila alizotupa anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun wala takunu kalladhi, afwan, anasema kwamba fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin, enyi mliomwamini usianeni subira na sala, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Wala takunu kalladhina nasu inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat, anasema msifikiri wale watu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wale mashahidi walikufa, bal ahya'u walakin la tash'urun, wako hai isipokuwa ninyi hamuelewi. Kuna watu ambao wamepatikana katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliipigania dini. Baada ya kuwa wameipigania dini hii ikanifikia mimi na wewe. Allah anasema wako hai lakini ninyi hamjui. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ujira hawa, na ujira tutakao kufikia na ujira wa hii siku ya leo, lakini tulete hizi faida kwanza ambazo zinazopatikana. Ujira ambao aliuleta wa kwanza kwamba wale mashahidi waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja, kila shahidi mmoja atafanyaje? Amepata zawadi. Kila shahidi atawaombea watu 70, atawaombea watu 70 siku ya Kiyama atakaoingia nao peponi. Mashahidi ni wale ambao wamezikwa kule. Sasa atawaombea kivipi? Ina maana kwamba atawaombea hawa shifaa, kwamba bwana fulani na fulani asamehewe ili aingie pamoja nami peponi. Hiyo ni faida pia ambayo inapatikana. Na ukiangalia maelezo hayo utayapata katika Sunan Abu Daudi, ni hadithi ya 2522, na vile vile utaipata kwenye Sunan Ibn Majah ni hadithi ya 2802. Amesahihisha kwenye sahihi yake, amesema nani Ibn Hibban, na vile vile Imamu Albani amesahihisha hadithi hii, ni hadithi sahihi kabisa. Katika Sahihul Jami utapata haya maelezo yote kwamba mtu ambaye anakufa shahidi amepata faida, na faida ambayo inayopatikana kwamba wakati anaingia peponi, katika watu wa nyumbani kwake atawaombea watu wa karibu yake fulani fulani, watu 70 atakwenda nao. Kina Hamza wameuawa pale, kina Musa ibn Umairi na maswahaba wengine wakubwa wakubwa ambao wameuawa wote. Sasa katika kumalizia hizi faida ambazo ziko hapa, kuna mashahidi ambao waliokufa ni vitani, wanazikwa na nguo zao. Kuna mashahidi wengine ambao inatokea labda moto umewaka, mtu ulikuwa unasali ni mcha Mungu na kila kitu, lakini Allah amekupa mtihani, amekuua katika adhabu ya moto, umeungulia ndani ya nyumba au ndani ya gari, au labda mtu unasafiri kupitia njia ya maji, ile njia ya maji wale watu wote wanateketea, hakuna anayepona, watu wanakufa kupitia maji. Hawa wote wanapata fadhila za mashahidi. Wanakufa kifo cha mashuhada, wanakuwa kama mashahidi. Sasa yatatizama matendo yake, alikuwa anatenda matendo gani? Kama ni matendo mema, basi atakuwa na asilimia kubwa ya kuingia peponi, lakini atakuwa hana daraja la kama wale waliopigana wakatoa mali zao na wakafa vitani wakazikwa. Hapana, atakuwa na daraja kwamba yeye ni shahidi, labda ameungua na moto, Allah amempa mtihani, kifo chake kikatokana na maji, pia atakuwa ni shahidi huyu. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako pia ametokewa na habari kama hiyo au kifo namna hiyo, vile vile ataingia kwenye nafasi hii. Katika kumaliza hizi hadithi zinapatikana, katika hizi faida zinazopatikana, watoto vile vile, watoto wadogo. Kuna watoto wadogo, labda inatokea mtoto mdogo amefariki, ule wakati amefariki yule mtoto pia atawatetea wazazi wake mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hawa sitaki ye Mwenyezi Mungu, hawa wazazi wafanyeje? Wazikwe hawa au waingie motoni, nataka ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wako waingie peponi. Sasa hapa kuna maelezo mengi sana miongoni mwa faida kemkemu ambazo zinapatikana, lakini ya mwisho tuendelee katika na mada yetu. Faida ambayo inapatikana ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho wa umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho wa ummati huu. Yoyote atakayedai kwamba yeye ni mtume, basi huyo atakuwa kidogo akili zake haziko sawasawa, amechanganyikiwa. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo zinapatikana, lakini inshallah tutaziona baadhi yao katika hutuba ya pili. Tutaanzia hapa ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akuonyesha kwamba yeye ndiye ni mtume wa mwisho katika umma huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo tunayotenda usiku na mchana. Aqulu qawlu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aya inasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa fadhila. Kwanza huu umati wetu tulisema ni wa mwisho na wa kwanza. Sisi ni wa mwisho, lakini siku ya Kiyama tutakuwa ni wa kwanza sisi kuingia peponi kuliko nyumati zote zilizopita za Nabii Musa, Nabii Isa na nyumati zote zilizopita. Sisi tutakuwa ni wa kwanza kuingia peponi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho kama Qur'ani ilivyonukuu. Ukiangalia katika sura ya 37, sura ya 37 ambayo ni sura ya 33 afwan, suratul Ahzab. Katika suratul Ahzab ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina haraj 'ala al-mu'minina haraj 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula ma kana 'ala an-nabiyyi min harajin fima farada Allahu la sunnata Allahi fil ladhina khalaw min qabl wa kana amru Allahi qadaran maqdura alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ma kana Muhammadun, akuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aba ahadin min rijalikum, akuwa ni mmoja wa yeyote katika wanaume zenu, Walakin Rasulullah, lakini alikuwa ni mtume, akuwa baba wa yeyote katika wanaume zenu, lakini Rasulullah alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, wa mwisho wa mitume. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Bikulli shay'in alima, kwenye kila jambo Mwenyezi Mungu alima, ni mwenye elimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa mwisho umma wake, lakini yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kufanyaje? Kuingia peponi, na vile vile ni mtume wa mwisho. Sasa katika kumalizia mada yetu, tumalizie hii hadithi ambayo tulikuwa tumeizungumzia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaona kwamba hii hadithi ameipokea Abu Huraira, akasema kwamba anasema nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi ni wa mwisho na wa kwanza vile vile yaum al-qiyama. Ina maana tutahesabiwa baada ya nyumati zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atapata fursa ya kuombea watu shafaa afwan. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mambo mengi na huu umati umepewa mambo mengi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika kumalizia hii hadithi kwamba sisi ni wa mwanzo na wa mwisho. Anakusudia nini hasa? Kukusudia kwamba sisi ni wa mwanzo na wa mwisho, ina maana kwamba hii hadithi inasema katika kusudia sisi ni wa mwanzo na wa mwisho, inaendelea kusema kwamba baida annahum utul kitaba min qablina. Hapa baida annahum utul kitaba min qablina, lakini Mayahudi na Manaswara wao walipewa kitabu kabla yetu. Anaendelea kumaliza hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wamepewa kitabu kabla yetu Mayahudi na Manaswara. Thumma, kisha hadha yaumu alladhi furidha alaihim, alafu sasa siku hii ya Ijumaa furidha alaihim, imefaradhishwa juu yao. Hadithi inaendelea kusema kwamba fakhtalafu fihi, waka ikhtilafiana Mayahudi na Manaswara. Ndio utaona kama hadithi inavyomalizia hapo hapa, fakhtalafu fihi, asema kwamba fahadana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza sasa sisi ummati Muhammad, fannasu lana fihi tabaun, na watu wote wanatufuata sisi ummati Muhammad. Sasa Mayahudi wanafanyaje? Alyahudu ghadan, Mayahudi inakuwa ni kesho siku ya Jumamosi, wanaswara baada ghadin, na manaswara ni baada ya Saturday. Hii ni akhrajahu Bukhari. Hii hadithi amepokea Imam Bukhari kwamba wanaswara sisi ndio tumetangulia, lakini sasa Ijumaa tumeipata sisi. Wao ukiangalia manaswara wanakwenda kesho, Mayahudi ni kesho kutu. Lakini sasa hapa kutakuwa na maelezo marefu sana, kutakuwa na maelezo marefu, tutagusa tu kidogo kwa sababu muda hawezi kututosha. Tutamalizia hii mada inshallah wiki ijayo, lakini maelezo tutayagusa. Ukiangalia katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, wale ashabul kahfi idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana, asema kwamba am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu, au ashabul kahfi msifikiri kwamba wao ilikuwa ni ajabu. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, usifikiri kwamba kulikuwa na ajabu kutokana na namna walivyolala miaka 306 Allah akawafufua akawaamsha. Usifikiri kwamba ilikuwa ni ajabu, hapana. Sasa kuna mtu anaweza akasikia kwamba hata katika Qur'ani ya Kiswahili wanaandika kwamba hawa ashabul kahfi ni manaswara, na katika kitabu kinasema kwamba ashabul kahfi Wakristo wanaitwa hivyo. Sasa ni Ukristo gani huu? Huu Ukristo wa hawa Ni ule Ukristo ambao kwamba wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu walikuja baada ya kutoweka Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ukapita muda. Je, kuna kufufuliwa? Hakuna. Ndio wale Ashabul Kahfi wakawa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba wakapinga wale kuabudu miungu ya masanamu mpaka wakapatikana wale Ashabul Kahfi, na walipozikwa ikawa ni historia yao kwamba kama ilivyokuja kwa urefu katika Qur'ani kwamba walilala walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walilala miaka 300 wakazidishiwa miaka 9. Ina maana wamelala miaka 309. Kwa hiyo wale walikuwa ni Wakristo. Sasa hawa Wakristo tulionao ndio hao Ashabul Kahfi, Mayahudi tulionao ndio wale wa Nabii Musa? Hapana. Kwa hiyo inshallah, naona muda umetuishia. Wiki ijayo tutamalizia hii mada sehemu ya pili, kuangalia hizi faradhi za Ijumaa. Wao sisi yaumul Juma tumeipata sisi, ala Mtume Mwenyezi Mungu amethibitisha hapa, na wao vile vile walikusudia kwamba wanaitafuta hii siku ya leo, lakini Mayahudi walichukua siku ya Sabti ambayo ilikuwa inakuwa ni siku ya Jumamosi na Manaswara Jumapili. Kwa hiyo inshallah hapa ndipo tutakapoanzia wiki ijayo kunako majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabatihi wa an baqiyati sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Allahumma ashfihi mardana warham mautana. Allahumma ashfihi mardana warham mautana. Allahumma habibna fi salati al-jamaa. Allahumma habibna fi salati al-jamaa. Allahumma aidha al-islam wal muslimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-maut wa qurbati. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahumma la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ya Allah. Allahumma innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ikhwanana almuslimina fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ikhwanana almuslimina fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husna ibadatik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.